Basi la kwanza, nimepata bahati, nimeona mmemalizia ile ilani ya Azaki. Kwanza katika kitu kimoja kizuri sana ambacho kilitengenezwa ni ilani hii mwaka 2015, na ilitusaidia sote kuweza kuziweka sawa ilani zetu vyama kulingana na nini asasi za kiraia wanasema. Jana nilirejea nikasema asasi za kiraia ni wigo muhimu sana. Ni wigo muhimu kwa sababu katika umma kuna mihimili ya umma mitatu. Mhimili mmoja ni dola, mhimili mwingine ni nguvu za soko, na mhimili wa tatu ni wigo wa asasi za kiraia. Kiingereza wanasema una three pillars kwenye society: the state, market forces and the civil society. Sasa kwenye dola utaratibu wake upo unafahamika, sisi wote, serikali, bunge, mahakama, watendaji wote wako pale. Ukija kwenye market forces wanajisimamia vizuri tu, ni private sector, wana uwezo mkubwa, ndiko ziliko fedha, ndiko kunakotoa neema au kunakogandamiza haki za watu wetu. Kwenye civil society ndio wigo huru ambao kimsingi unatakiwa utusaidie ile mihimili miwili kuelewa umma unasema nini. Vyama vya siasa kwa sehemu na kwa kuwa checked wanaweza kuwa sehemu ya civil society, lakini kwa sheria tunatofautisha wigo huu wa asasi za kiraia na vyama vya siasa, kwa sababu vyama vya siasa huwa vina lengo la kushika dola, kwa maslahi yao yanafahamika.